Ndugu yangu, mimi hichi kijiji sina hata mbaya namjua, ila tu nikuulize au muulize mwanao, hakuna mtu yoyote aliyokwazana naye au mtoto mwenzie katika michezo michezo, hakuna aliyokwazana naye?
Yupo rafiki yake mmoja anaitwa Zuhura. Huyu Zuhura mtu ambaye ni asikii sana. Na wao nishamkataza mara nyingi sana kuwa na Zuhura, lakini hataki kunielewa. Kuna siku nimemwacha nyumbani, osha vyombo hakuosha. Natoka zangu barabarani namkuta Hawa akitembea na huyo Zuhura wake. Namsema kwa nini hujaosha vyombo? Asidakie Zuhura. Dada wamenichamba watoto wake Hawa akiwa na mwenzie Zuhura wamenichamba. Mimi ulizia kwa kina Zuhura wapi kumfuata mamake Zuhura, kumshtakia, lakini mama Zuhura kanisikiza, lakini kama hajalipokea tukio la mwanae. Yaani akawa kawaida sana kama mzazi.
Huyu huyu Zuhura huyu, hebu kamuulize mwanao au wewe mwenyewe pia ufanye utafiti. Mama yake Zuhura inasemekana sio mtu wa kawaida, ni mtu hatari sana yani.
Mungu wangu.
Kwa hiyo sasa sijui utafanyaje, la kwenda kumuuliza kwa utaratibu au yani sijui utaiulizaje, lakini amini kwamba mama yake Zuhura sio mtu wa kawaida. Ndio maana nikauliza, je, mwanao hakuwa na mtu aliyokozana naye? Ila pole sana bwana.
Huyo Zuhura. Kwa kuna uwezekano Mazura akawa nikafanya hivyo mwanangu?
Inawezekana, wanasema, wanazungumza watu, sio mtu mzuri. Kwa hiyo kuwa makini.
Sasa mimi nafanyaje mama mjumbe hapa nipo sina shilingi 10 ya kusema naenda kumtibia Zuhura kwa mtaalamu. Mara lete mbuzi, mara si lete nini naitoa wapi?
Naila, angalia kulia kwako, umeona nini?
Nimeona watu wamekaa.
Yule binti wa katikati ana shida sana.
Shida gani?
Pale alipokaa amechukuliwa kichawi. Pale alipo ni kivuli, sio yeye. Hivyo anahitaji msaada wako mkubwa sana.
Mimi nina msaada gani kwake?
Naila, wewe ni msaada mkubwa sana kwa wanadamu, ndio maana nimekuja katika mwili wako na kukupa nguvu. Nenda kamshike usoni, nena maneno ambayo unatakiwa kunena, kisha atapona.
Ndio, nimekuelewa.
Zungumziaga sana mara kwa mara. Hasa je, sijui itakuwaje.
Kwa hiyo maana mama Kizura anaweza kawa kamfanyia mwanangu mchezo huu, si ndio?
Sijui. Ila lisemalo lipo bwana.
Na ndio maana wakati namwambia alikuwa yuko si yani kawaida kama hajapokea tukio ninalomwambia mimi. Alikuwa yuko haogopi chochote, anajiamini alivyoniangalia. Yaani kweli mama Zuhura anaweza kanifanyia mwanangu hivi kweli?
Na mtu nia ya kutesa ili uteseke kweli. Mtu nia ya kufanya hivyo ili uteseke kweli. Mbaya ana yani urafiki kwa kweli. Nia yake uteseke kweli. Kwa hiyo ndio ushateseka kweli sasa. Na utateseka ukifanya mchezo. Kwa hiyo jitahidi tu ujue unaifanyaje. Ungerudi tena kama kwa mganga, lakini utaangalia mwenyewe.
Mtu mwenyewe ndio huyo huyo mmoja nilokuwa naye jamani. Kweli nifanyie mwanangu hivyo kweli? Naishi na mawazo, silali nikimwangalia mwanangu naumia.
Pole. Ndio maisha hayo.
Haya, ngoja mimi niende.
Karibu mama.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Asante.
Huyu anaumwa nini?
Huyu alidondoka hapo, tumemkuta kadondoka. Mama tukamsubiria mama yake akaja, tukampeleka hospitali, tukarudi hapa, ndio huyu hapa hapo alipo ajitambui.
Mbona mnaniangalia? Jamani. Jamani. Mbona mnaniangalia? Wewe ulidondoka hapo. Mimi nimedondoka saa ngapi? Ulidondoka pale, si tumekuta umedondoka.
Sisi tumekuchukua tumekupeleka kwa hospitali, tumerudi umekaa hapo, mama yako ndo kaenda kwa mama mjumbe.
Labda alisinzia, lakini kwaherini. Mamako yupo kwa mjumbe hapa, nakwambia mamako yupo kwa mjumbe, anakuhangaikia wewe. Jamani, au kweli mamake akusema amerogwa?
Kulogwa?
Itakuwa kweli. Jamani, binadamu wabaya.
Basi tumshukuru Mungu kama nimerudi. Aya, asanteni pia kuwa na mimi mpaka sasa hivi.
Mama! Mama! Mama!
Nini wewe? Mbona kelele? Kulikoni?
Mama, kuna shida.
Shida? Shida gani?
Ha, yupo ndani.
Kwani mama Hawa alikuwepo humu ndani?
Wewe ulimuona?
Sijamuona, ila niliwasikia na dada mkizungumza.
Sikiza nikwambie mwanangu mpenzi. Hawa mamake si alikupiga?
Ndio kanipiga.
Unampenda?
Simpendi.
Umemchukia?
Ndio.
Sasa ninakutuma. Nenda kwa kina Hawa. Kamwangalie Hawa, utamkuta. Na kama utamkuta nyamaza kimya, rudi. Unaambia.
Lakini mimi namuogopa mama Hawa, atanipiga tena.
Unaogopa kupigwa eh?
Ndio.
Kama alikupiga mamake Hawa kamaliza, akupigi tena.
Sawa mama. Subiri basi niende.
Na usichelewe huko.
Yaani nyie mmeenda kwenu, mmeoga, mmerudi, mamangu bado hajarudi. Kaenda wapi?
Kwani jamani, mama usishie kwambia kaenda kwa mjumbe.
Vipi?
Poa mama.
Mzima.
Mzima.
Vipi haya, nilikuwa unasikia unaumwa, ulikuwa unaumwa nini? Kwa hiyo nimekuja kukuona hapa. Watu mimi nimepita kwa watu ndio wanasema umeona unaumwa.
Alikwambia hawa anaumwa nani?
Kama sio wanga.
Uongo tena umetokea wapi? Kwa mtu kama mtu anaumwa hata asijue. Eh? Afue koma. Mimi sio mwanga tena tu yani tafa simchanganye. Kwanza tulieni.
Wewe.
Sijafuata nyie, nimemfuata hao. Kwa hiyo tulizani mishono, si umenielewa?
Kwani jamani, hapa kwani umekuja kwa ugomvi? Si umekuja kumuona? Mnaanzaje kugombana jamani afu hapa kuna mgonjwa?
Bi kwanza, aloniita mchawi na nani? Si yule kule. Au uliniona leo kukuangia?
Basi epusha shari. Epusheni basi ibilisi, achana naye.
Haya, kwa mtulize mishono. Hawa, nimekuja zangu kuona, nimesikia kwa watu kama unaumwa. Kwa hiyo nakuja kuona. Bi niondoke niepushe shari. Niepushe shari na mamako na hivi vibwengo hapa.
Umefika huko.
Na nyinyi acheni. Umefika wapi huko? Wewe ulivyoniita mwanga.
Sisi sio vibwengo.
Ndio nishakwambia vibwengo natakaje.
Acha ugomvi Mariamu.
Jamani naondoka.
Hujaisha tu.
Salimie bwana. Ni rafiki yangu, yaani wewe rafiki yako sijui upoje. Yaani muda wote mkorofi mkorofi. Kaka kishari shari.
Jamani, kwa hili lililotokea nitakuwa namsikiza mama yangu. Sasa hivi nitaacha ujeuri.
Na kweli msikilize mama, maana yule mamake. Mnaweza mkapishana kauli po mama yake. Mama yake namuogopa balaa.
Hapo yule.
Hii mikono yangu imeweza kumsaidia Hawa. Kwa nini? Na imewezajezaje? Asante Mungu kwa kumleta yule mtu kunipa hizi nguvu. Hapa hamna mtu atakayenionea. Sio mama, sio shangazi, hamna mtu atakayenionea.
We binti, kwa unapenda kuingilia matatizo ambayo hayakuhusu?
Mama, matatizo gani?
Wewe ndio una nguvu sana kuliko watu wote. Kwa unapenda kuingilia kazi za watu.
Kazi gani?
Kwa unapenda kuingilia kazi za watu.
Kazi gani mimi sikuelewi.
Kwa unapenda kusaidia watu ambao hawasaidiki. Kwa hiyo ndio mwenye nguvu sana kuliko mtu yoyote.
Lakini mimi hapa sikuelewi.
Unielewi? Utanielewa tu. Wewe si ndio mwenye nguvu kuliko wote hapa? Eh? Kwa nini umeenda kumsaidia hawa? Aliyekuambia kamsaidie hawa ni nani?
Katenge.